Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidil a'zam wan nabiyil akram sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiishi katika darasa Hadha Huwa Rasulullah, darasa ilobeba unwan Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tulikomea kuizungumza na kugusia katika nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kuendelea kuzifasiri shairi za Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib, ambapo tuliingia katika sehemu ya pili, nao ni thumma habatta albilada la basharun anta wala mudghatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlahu al-gharaqu waradta nara al-khalili muktataman fi sulbihi anta kaifa yahtariqu, mpaka mwisho wa abiyat. Tukasema kuwa ni sehemu inayoeleza namna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyohama kutoka katika migongo ya mababa waliokuwa tahara kwenda katika vizazi vya mamama waliokuwa wasafi. Tunapoisoma nasaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tuambiwa kama tulivyogusia, kwa kuwa ulama wameeleza katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, ulama wameizungumza nasaba ya Bwana Mtume Muhammad ambao ni muttafaqun alayhi. Kati ya muarrikhin wanazungumza ya kuwa nasaba kama hiyo haina ikhtilafu ndani yake, nao ni kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ila Adnan, yani kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mpaka kufika kwa Adnan. Tunaposoma Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay mpaka ila Adnan, hii haina ikhtilaf kati ya ulama. Sehemu ya pili Kama tulivyoeleza ni kuwa ni kutoka kwa Adnan mpaka kufika kwa Nabii Allah Ismail alayhi salam mpaka kwa Nabii Allah Ibrahim. Asema hapo pana waliozungumza na pana waliokoma. Yani wako watu wanazuoni walizungumza kutoka Adnan mpaka kwa Nabii Allah Ibrahim. Na sio kwamba Adnan ni mtoto wa Ismail, la. Adnan ni katika kizazi cha Ismail, hiyo haina shaka. Walakin kutoka kwa Adnan mpaka kufika kwa Ismail kuna watu kadhaa hapa katikati. Ulama muarrikhin wasema kuna mababa wasiopungua 30. Yani Adnan kuna aliyemzaa na aliyemzaa babake Adnan na babu yake mpaka kufika kwa Nabii Allah Ismail wako watu 30. Ndio ikawa pana ikhtilaf kati ya ulama baina ya mwenye kuizungumza nasaba kutoka kwa Adnan mpaka kwa Ismail, pana na yule ambaye alikoma kwa Adnan khalas. Lakini pia katika hii ya pili tuelewe ya kuwa hawakutofautiana kwa kuwa Sayyidina Adnan ni katika kizazi cha Sayyidina Ismail ibn Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Yani Sayyidina Adnan ni katika kizazi cha Nabii Allah Ismail na Ismail ni mtoto wa Ibrahim. Ama kutoka kwa Ibrahim mpaka kufika kwa Nabii Allah Adam alayhi salam, hapo ndio pana ikhtilaf kati ya ulama kwamba ni sahihi kuzungumza kuanzia hapo mpaka kwa Adam ama vipi, na kwingi wamenyamazia hawakueleza. Walakin katika hii ya tatu pia tuelewe kitu kimoja, ya kwamba sio kuwa nasaba ina shaka ndani yake kwa kuwa kuna watu walikuwa wachafu. La, Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe akisema kharajtu min nikahin la min sifahin, mimi nimetokana na nikaha sikutokana na haramu. Sasa kwa kuwa tukisoma nasaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tupata yafika mpaka kwa Nabii Allah Ismail alayhi salam ibn Ibrahim, ambapo babake Bwana Mtume Muhammad aitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ndipo pale unaposoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ama kisa kilichotokea mpaka kukatoka neno hili, Mtume akijiita ana ibn dhabihain, ama ana ibn dhabihain, mimi ni mtoto wa vitindwa viwili. Leo ndipo tutakaposimama napo kwamba ana ibn dhabihain, mimi ni mtoto wa vitindwa viwili. Yupi na yupi? Ukirudi kwa mufassirin na muarrikhin wakwambia adhabihu alawwal ni Ismail alayhi salam, na adhabihu thani ni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Yani dhabih wa kwanza, kitindo cha kwanza katika waliomzaa Bwana Mtume Muhammad ni Ismail mtoto wa Nabii Ibrahim, na dhabih wa pili waliomzaa Bwana Mtume Muhammad ni babake Bwana Mtume Muhammad Sayyidina Abdullah. Kisa cha Nabii Allah Ismail kutaka kutindwa na babake Ibrahim ni maarufu, yani kimezungumzwa katika Qur'ani. Walakin kwa munasaba wa darasa na kwa munasaba wa hizi ayyam pia tunazoziingia, ayyamul ashri min Dhilhijja, masiku 10 katika mwezi wa mfungo tatu, tutagusia kisa cha adhabihul awwal pamoja na kumalizia kisa cha dhabihu thani, ambapo ndiye babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tunapoona hadithi ya kwamba Mtume ajifakhiri akisema ana ibnu dhabihain, mimi ni mtoto wa vitindwa viwili. Wa kwanza ni Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ismail alayhi salam ni katika watoto wa Nabii Allah Ibrahim, ni katika watoto wa Nabii Allah Ibrahim. Bal Nabii Allah Ismail alayhi salam ahisabika katika tarehe kwamba ndiye bwana mwali wa Nabii Allah Ibrahim, ndiye bikru, ndio bikru Ibrahim. Kuna mwana mwali na bwana mwali. Mwana mwali ni mtoto wa kwanza wa kike Wa yule mzazi. Ama kwa istilahi nyingine ya Kiswahili kwamba mwanamwali ni yule ambaye bado hajaolewa. Lakini mwanamwali kwa Kiarabu ni bikru, na bikru ni yule aliyefungua njia. Kwa hivyo ikiwa ni mtoto wa kwanza wa kike huitwa mwanamwali wa fulani. Yani mwanamwali wako wa kwanza wewe ni nani? Ama ikiwa ni mtoto wa kiume ndio wa kwanza, waambiwa huyu bwana mwali wa fulani. Na ndiyo Sayyidina Hassan ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu wa arda akimsifu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akimwambia ya bikra Amina, ya bikra Amina al-Fadli, katika shairi za Sayyidina Hassan alikuwa akimsifu Bwana Mtume Muhammad, ya bikra Amina, e bwana mwali wa Amina. Yani Sayyida Amina binti Wahab, mtoto wake wa kwanza aliyemzaa wa kiume wa pekee ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa Nabii Ismail alayhi salam ajulikana kwa kuwa yeye ni bikru Ibrahim, ni bwana mwali wa Nabii Ibrahim, yani ni mtoto wa kwanza wa kiume na hakuna mtoto wa kike aliyemtangulia kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ismail ajulikana kwa kuwa ni mkubwa wake Nabii Ishaq, ambayo Ishaq ni ndugu yake Nabii Ibrahim alayhi salam kwa miaka, yani Nabii Ismail ni mkubwa wake Nabii Ishaq kwa miaka 14. Yani toka kuzaliwa Nabii Ismail mpaka kuzaliwa Nabii Ishaq, yani Nabii Ishaq kwa kizazi itakuwa ni katika maami zake Mtume, sio? Yani Mtume alayhi salatu wasalam katika mababa zake ni Nabii Ismail. Kwa hivyo na Ismail ndugu yake ni nani? Ishaq. Sasa Ishaq ni mdogo wake Nabii Ismail. Nabii Ismail alayhi salam ndiyo yule ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala alimruzuku Nabii Allah Ibrahim baada ya Ibrahim kufika katika umri, katika hali ya ukongwe, hali ya uzee, miaka 86 ndio aanza kupata mtoto. Sasa miaka 86 amemzaa Ibrahim, plus 14 years is equal, yani 86 ongeza 14, naam, 100. Alipofika mwaka wa 100, katika baadhi ya mapokezi mwaka wa 95 katika umri wake ndio akapata mtoto wa pili, nani? Nabii Allah Ishaq. Na ndiye mwenyewe Nabii Allah Ibrahim mwisho wa umri wake akisema alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi samiu ad-du'a rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Nabii Allah Ibrahim akishukuru kwamba namshukuru Mungu, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mungu ambaye wahabali, alinipatia hiba, alinipatia tunu mimi, alal kibari, pamoja na ukongwe, pamoja na uzee nilionao, alinipatia Ismaila wa Ishaq. Bimaana alimpata Nabii Allah Ismail akiwa na miaka 86 na akapata mtoto wa pili Nabii Allah Ishaq akiwa na miaka 100. Nabii Allah Ismail alayhi salam tunayemzungumza kama adhabihu alawwal katika adhabihaini, yani kama kitindwa cha kwanza katika vitindwa wawili ambao ni katika wazazi wake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume aliposema ana ibnu dhabihain, kitindo cha kwanza ni Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ismail alayhi salam kabla ya kuingia ilikuwaje kuwaje mpaka babake akataka kwenda kumchinja? Ni kuwa Nabii Allah Ibrahim alinyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi habli minas salihin, E Mola niruzuku na mimi mtoto katika wema. Na namna hii ndivyo wema wanavyoomba wakati ikiwa wataka kuoa ama ikiwa wataka kuruzukiwa watoto. Yani rabbi habli minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama.
Ni wataka wake na watoto wenye kutuza macho yao, au ni qurratu ain. Asiyekuwa na fikra huwa huomba tu moja kwa moja, Mola na mimi mtoto. Ndipo pale mtu aweza akaruzukiwa mtoto lakini akawa si mtoto kama wale wenye kusema akawa kokoto. Yaani badala ya kuwa kijana akawa kijini wa kusawaza. Sasa wema siku zote husoma huomba dua kama hini, Rabbi habli minas salihin, Mola nipe mtoto katika wema. Na ukipata mtoto mwema basi, yani ukipata mtoto aliyosulihi ni katika neema zilizokuwa kubwa zisizokuwa na mfano wake, ni katika neema zilizokuwa kubwa zisizokuwa na mfano wake. Ni'amul ilahi ala al-anami kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni nyingi mno. Wa ajalluhunna, na neema ambayo ni tukufu zaidi, najabatul auladi, ni kupata watoto ambao ni nujaba, watoto waekevu, waelevu, waerevu. Yani waelevu wenye kuelewa, waekevu walioekelea, waerevu ambao wanao akili, nujaba. Sasa Nabii Allah Ibrahim aliomba dua akisema, Rabbi habli minas salihin, Mola niruzuku na mimi mtoto katika wema. Rabbi habli minas salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapotaka fanya jambo ama wakati anapotaka kutia kabul katika dua, hatizami hali ya mtu, wala hatizami yuko wapi, wala umri wake, wala kwa kuwa hili kwa huyu lawezekana ama haliwezekani kulingana na tabia na maumbile ya kibinadamu. Mungu anapotaka kufanya jambo huwa innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kuwa na likawa. Kulingana na maumbile tabii ya kibinadamu ni kwamba mtu akishafikia umri kama hono hapati mwana. Nabii Allah Zakaria alayhi salam, wakati ilipokuwa apatwa bishara ya Nabii Allah Yahya an-Nabii alayhi salam, alishangaa, anna yakunu li ghulamun waqad balaghani al-kibaru itiya, yani wa imraati aqir. Sasa mke wangu ni tasa, hazai, ashazeeka, mimi mwenyewe kichwa kimejaa mvi. Akataka kupatiwa alama, yani apate uhakika wa habari hizo. Rabbi ja'al li aya, nipatie aya, yani nipatie alama ya kujua kwamba mimi ninao, kwa sababu tabii maumbile ya kibinadamu ni kwamba umri ikiwa umesonga, kupata mtoto katika umri hono si rahisi. Lakini kwa kuwa ni Mola anayefanya, haangalii tabia ya maumbile ya binadamu. Hiyo tabia ya maumbile ya binadamu aliyoumba nani? Ni yeye. Na ndipo Nabii Allah Ibrahim alayhi salam alipokuwa amesonga katika umri, umri wake ni miaka 86, Mwenyezi Mungu amruzuku mtoto, wabasharnahu bighulamin halim, tukampatia mtoto ambaye sifa yake ni halim. Rabbi habli minas salihin, e Mola nipe mtoto katika wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia bishara ya ghulamin halim, mtoto ambaye sifa yake ni halim. Na hapa pana siri ya Qur'an, pana siri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siri ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko hapa ni kwamba mtoto anapokuwa katika kizazi cha mama haitwi ghulam. Tamam? Yaani mtoto anapokuwa yuko katika kizazi cha mama haitwi ghulam wala haitwi sabii. Mtoto anapokuwa katika kizazi cha mama huitwa janin. Janin, jimu fataha nuni kasiri, baada yake ye, baada yake nuni, janin. Mtoto yule anapozaliwa ndio huitwa sabiyun am sabiya. Sabi.
Mtoto yule anapokuwa ikawa sasa ameshikana, aweza kutembea na babake, aweza kumsaidia baba katika kazi alizo nazo, ndio huitwa ghulam. Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Ibrahim, tukupatia bishara ya mtoto ambaye ataishi salama katika tumbo la mama, na atazaliwa mtoto mwenyewe, na atakuwa mzima, atakuwa hai, atakuwa na umri. Ndio hii fabasharnahu bighulamin halim. Basharnahu bighulamin, kisha sifa yake akapatiwa halim. Kana kwamba Mwenyezi Mungu ampate bishara mapema Nabii Allah Ibrahim kwamba mtoto huyu atakuja kuwa mtu katika watu, bimaana atakuwa mtumi katika mitumi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ndiye anayetuambia kada alhalimu an yakuna nabiyya ama rasula, amekurubia mtu ambaye ni halim kuwa ni mtumi. Yani mtu akaudhiwa akaudhiwa ikaule uhalimu wake huko pale pale, basi huyo amekurubia kuwa ni mtumi. Kana kwamba Mwenyezi Mungu amwandaa mapema Nabii Allahi Ismail kabla hata mimba yake hajashika, kwa kuwa huyo atakuwa na mambo mengine. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam akaruzukiwa mtoto wa kwanza Nabii Allah Ismail alayhi salam, ambaye ndiye adhabihu alawwal, kitindo cha kwanza tunayemzungumza katika vitindo viwili katika walomzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtoto akakuwa katika mji wa Makka kama tarehe inavyozungumza. Hajara alayha salam atafuta maji hakuna, ikawa asai ataraddad kati ya jabali la Safa na jabali la Marwa, na mtoto huku yuwatapatapa yuwalia, mara akija ayapata maji yatumbuka katika miguu yake, akayambia kwa kilugha ya Kiibru zamzam zamzam zamzam, bimaana ijtami ijtami ijtami, kusanyika kusanyika, yakakusanyika ile maji, ndio yakaitwa mau Zamzam. Nabii Allah Ismail alayhi salam ikawa babake Nabii Allah Ibrahim atoka Kanaan, ambapo huko Kanaan ndipo asili yake, yani ndipo alipomwacha mke wake Sara, na ndipo alipompata mtoto wa pili anayeitwa Ishaq alayhi salam. Ikawa yuwaja katika mji wa Makka kama tarehe inavyozungumza, mara kwa mara kwa kutumia kipando Buraq, kile kipando ambacho kilikuwa chatumiwa na mitume, na ndicho kipando alichokipanda Bwana Mtume Muhammad kwenda katika safari ya Isra. Nabiullah Ibrahim yuwaja katika mji wa Makka, ampata mtoto wake yuko sawa. Mtoto akaweza kufika katika marhala ya kwamba yeye aweza kushika kazi za babake. Ndio falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipokuwa sasa aweza kushika kazi za babake, aweza kumsaidia, aweza kuchukua kipando chake akapanda, aweza baba akamtuma nenda sehemu fulani. Nabiullah Ibrahim amelala usiku, akaoteshwa kwamba yuamrishwa amtinde mwanawe, amtinde mtoto wake Ismail. Ukirudi katika mufassirina wa kuelezea kuwa ru'ya hii, ndoto hii ni kwanza ilipatikana katika masiku 10 ya Dhulhijja, masiku 10 haya ya kwanza, tena katika usiku wa kwanza ambao ilianza ndoto ilikuwa ni usiku wa kuamkia mwezi 8, usiku wa kuamka mwezi 8, yani kesho mwezi 8 katika masiku ya Dhulhijja 10 ya kwanza mwezi wa mfungo 3, ndoto ikaanza kwamba aamrishwa amtinde mtoto wake. Fa asbaha wa akhadha yatarawa, yani akawa ajiondoshea kiu. Unajua ukipatikana na jambo kubwa mara nyingi mtu ufanyaje? Una maji sio? Hata ukiwazungumza sana waambiwe uchukue maji unywe, kwa sababu itakusaidia, itakupatia. Ikiwa umetoka katika kazi mzito, wana maji. Ikiwa umepigwa na jua kali, na ikiwa pia umepigwa na mshangao ama jambo la kukausha damu yako, waambiwe ufanyaje? Una maji itakusaidia, kwa sababu waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Akhadha yatarawa, ikawa aondosha kiu kwa sababu ya hili jambo. Ama akhadha yatarawa, akawa afikiria mara mbili mbili, Kwamba hii ndoto yatoka kwa Mungu ama hii ndoto ni ndoto ya kishetani tu. Vipi nimtinde mwanangu, mwana ambaye ndiye thamaratul fuad, ndiye tunda la moyo wangu, mwana ambaye nimemuomba baada ya kupita umri mrefu miaka 86. Siku ile mwezi 8 katika mwezi wa Dhulhijja, katika masiku 10 ndio ikawa yapatiwa jina ikiitwa Yaumu Tarwiya. Akalala usiku wa kuamkia mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja, ile ndoto ikarudi tena mara ya pili kwamba aamrishwe amtinde mtoto wake. Akaamka mwezi 9, waqad arafa haqiqata ruya, amejua uhakika wa ndoto. Asbaha waqad arafa haqiqata ruya, aliamka asubuhi na huku amejua uhakika wa ndoto. Ndio ile mwezi 9 siku yenyewe yaitwa Yaumu Arafa. Ama uwanja wa Arafa wenyewe, ile sehemu watu wanapokwenda kusimama katika siku hiyo ya Arafa, maana kuna Arafa hizi mbili. Kuna Arafa ambayo haiondoki miaka, siku zote, siku ingia siku toka, nao ni ile sehemu. Ile sehemu ukienda Jumamosi yaitwa Arafa, ukienda Jumapili yaitwa Arafa, ukienda Jumatatu yaitwa Arafa, ukienda mwaka wa 10 ni Arafa, ukienda mwaka wa 11 ni Arafa, ukienda mwezi wa Dhulhijja ni Arafa. Ile ni makani. Ile iliitwa Arafa kwa sababu Nabii Allah Adam alayhi salam na Ummuna Hawa walijuana hapo, bimaana walikutania hapo. Ama iliitwa sehemu ile kwa jina la Arafa kwa sababu zile arwah za Bani Adam zote zilichukuliwa mithaq katika sehemu kama hiyo, wao wote wakawa wamemjua Mola wao. Almuhim ni kwamba ilipofika mwezi 9, ile yom ni mpaka ifike siku ya 9. Nabiullah Ibrahim alayhi salam aliamka asubuhi, waqad arafa haqiqata ruya, amejua uhakika wa ndoto, ndio ikaitwa yom Arafa. Alipolala usiku wa kuamkia mwezi 10, alilala na maazimio ya kwamba kesho asubuhi mimi nitakwenda kumtinda Ismail. Ndiyo mwezi 10 ikaitwa yaumul udhiya ama ikaitwa yaumun nahari, siku ya kutinda. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam ni mtihani si mdogo, ni mtihani mkubwa, si masala ya maskhara. Aliamua kuitekeleza amri, lakini akataka na mtoto wake pia, wakati akitekelezewa amri kama hiyo, ajue kwamba ni amri kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na yeye mtoto ashiriki katika thawabu. Si masala kwamba alimshauri kwamba nikutinde ama nisikutinde, alimwelezea ili na mtoto naye ashiriki katika thawabu za kujisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo pale Nabii Allah Ibrahim kwa wenye maelezo ya ufasaha alimuita mtoto akimwambia, ya bunayya usdiquka alhaqqa waqad khaba man iftara, e mwanangu, nakuambia maneno ya haki na amepita patupu mwenye kuzua. Inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Kwa kuwa mtoto ni yule ambaye ilitolewa bishara kwanza, kwa kuwa fabasharnahu bighulamin halim, na kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad atuambia kada alhalimu an yakuna nabia, mtoto na yeye akatoa akajisalimisha kwa Mola wake, akimwambia ya abati fa'al ma tu'mar, ya abati fa'al ma tu'mar, e baba fanya uliloamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata ni katika wenye kusubiri. Walakin ya abati hawwil wajhaka an madja'i, wakati ukinitinda geuza uso wako usinitizame.
Na ufumbe macho yako pale ukiniona na tata, baada ya kutekeleza pale ukinipata na tata, na utakapokwenda kwa mamangu nyumbani, iqra alaiha salam, unisalimie, unitolee salamu. Wa amurha bisabri wa husni alistislam, umwamrishe mama au kwamba asubiri. Falamma aslama watallahu liljabin, walipokuwa wamejisalimisha sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibrahim alayhi salam amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuchukua kisu na kwa kumfunga mtoto wake na kuweka kisu katika shingo yake kutaka kuitekeleza amri, na mtoto naye akijisalimisha kwa kuridhika na hilo na kunyosha shingo yake kwa babake pasi na kufanya ushindani. Ndio falamma aslama watallahu liljabin, yani akamlaza uso wake ikawa ameulekeza chini. Mapokezi iko na mapokezi sampuli mbili kwamba Nabii Allah Ismail alayhi salam wakati alipokuwa ataka kutinda na babake, baba alimlaza kichwa chini, yani uso ukawa watizama chini, akataka kumchinja kwa shingoni huko ili asipate kumuona. Wengine wakasema la, alimwekea kisu huku shingoni, lakini huu uso kaugeuza akaulekeza chini, ambalo kwamba lawezekana, sio? Tayib, yote ni mapokezi mawili yako. Sheitani akafanya kazi yake, na ni kisa maarufu. Akaenda kwa Ibrahim akataka kumshawishi, Nabii Allah Ibrahim akampiga kwa vijiwe. Akaenda kwa Nabii Allah Ismail akataka kumshawishi usikubali, Nabii Allah Ismail akampiga kwa vijiwe. Akaenda kwa mama Hajara, na yeye pia akajua kwamba huyu ni shetani, na yeye akampiga kwa vijiwe. Ndio ikawekwa jamarate kuachilia zile vijiwe ambao ni katika wajibatul hajj. Lakini hatuko katika kiswa kukieleza chote. Kiswa ambacho kwamba ambao makusudio tulionao hapa ni kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tunayemsoma katika darasa hii ya hadha huwa Rasulullah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad, aeleza katika nasaba yake kwamba yeye ni ibnu dhabihain, ni mwana ama ni mtoto wa vitindwa viwili. Kitindo cha kwanza ni Nabii Allah Ismail alayhi salam. Nabii Allah Ismail alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa na akamkomboa bikabishin adhimin min aljanna. Falamma aslama watallahu liljabin, wakati walipokuwa wamejisalimisha watu wawili, Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail, katika kuitekeleza amri hiyo, pale dhajjatil malaika bidua, malaika wakawa waomba dua, Rabbana arham hadha ash-shaykh al-kabir, e Mola mrehemu huyu mzee mkongwe, wa afid hadha at-tifl as-saghir, na umkomboe huyu mtoto mdogo. Kukafunguka milango ya mbingu saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnadia Nabii Allah Ibrahim, wanadainahu an ya Ibrahim, tukamuita e Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, umeisadikisha ndoto na umefaulu katika mtihani. Inna kadhalika najzil muhsinin. Inna hadha lahu albala'ul mubin, hunu ni mtihani uliokuwa wazi kabisa. Wafadainahu bidhibhin adhim, akitizama ubavuni aona pana kondoo mkubwa asiyekuwa na ila, mweupe mzuri, mwenye kuvutia. Akaambiwa badala ya kumtinda mtoto, tinda huyo kondoo adhim, lakini sio kigonda aliambata ambaye haangaliliki, la. Kwa hivyo ukiangalia kitindo, angalia kitindo kikubwa. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, adhimu dhahayakum, vifanyeni vikubwa vitindo vyenu, kwa sababu Nabii Allah Ismail mwenyewe ambaye ndiye asili katika kazi hii, katika ibada hii, yeye mwenyewe wafadainahu bidhibhin adhim. Kwa hivyo adhimu dhahayakum, na nyinyi vifanyeni vikubwa vitindo vyenu, fa innaha ala sirati matayakum, katika sirat ni vipando vyenu. Nabii Allah Ismail alayhi salam ikawa ameokolewa katika mtihani kama hono, pamoja na kufaulu babake Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Hapa utapata ukisoma kwa ulama Wengi bali na wengine ni katika masahaba wasema aliyetindwa ama aliyetaka kutindwa si Ismail, ni Ishaq. Iko kauli hii, lakini kauli hasa sahihi ambayo ni ya hakika yenye nguvu kwamba aliyetaka kutindwa ni nani? Ni Ismail alayhi salam, kwa dalili mbili ambazo zina nguvu. Dalili ya kwanza ni baada ya mshororo wa aya hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza kuhusu kisa hiki, hakutaja jina na nani. Dalili ya kwanza ni kwamba katika kisa hiki, mshororo wa aya hizi, Mwenyezi Mungu hakutaja jina aliyetaka kutindwa ni nani. Lakini baada ya kueleza kisa, mbele ya aya akisema wabasharnahu bi Ishaqa, kisha tukampata bishara na nani? Kijana ambaye aitwa nani? Aitwa Ishaq. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyo aliyetaka kutindwa ni nani? Ni Ismail alayhi salam. Yani tukampata bishara ya mtoto ambaye ni Halim. Aliposhikana mtoto mwenyewe akamwambia mimi naona katika usingizi nimeota kwamba nakutinda, tizama ni vipi masala haya. Akaambiwa Yesu Ibrahim, umesadikisha ndoto. Tukamkomboa mtoto huyo kwa kitindwa kilokuwa kikubwa. Namna hiyo ndio tunavyowalipa wale wema. Kisha tukampatia bishara na mtoto anayeitwa nani? Ishaq. Ina maana kwamba huyu ambaye amepitia katika mitihani hii si huyu Ishaq. Ukisoma mbele, salamun ala Ibrahim kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihin. Dalili ya kwanza. Dalili ya pili ya kwamba si Ishaq ni Ismail alayhi salam ni kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema kwamba ana ibnu dhabihain, mimi ni mwana wa mtoto wa vitindo viwili. Ama yule mbedui aliyekuja kutaka kuombewa dua na Bwana Mtume Muhammad baada ya kumwambia Mtume mali yameangamia, miti imekauka, sijui kadha wa kadha wa kadha, nitekeleza ahadi yako, uniombe Mungu ama utuombe Mungu kwa Mola wako, yabna dhabihain. Akamwita hivyo kwamba hakumwita ya Muhammad ama ya Rasulullah, alimwambia fanya hivyo yabna dhabihain. Mtume alayhi salatu wasallam aliposikia hilo akateka, katabasam, yani kusikia kwamba ameitwa ni mwana wa vitindwa viwili. Na ukisoma nasaba ya Bwana Mtume Muhammad haipitii kwa Ishaq an-Nabii alayhi salam, bali nasaba ya Bwana Mtume Muhammad yapitia kwa Nabii Allah Ismail. Kwa hivyo adhabihu al-awwal ni Nabii Allah Ismail alayhi salam. Adhabihu athani, kitindwa cha pili ni Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wakati tukimsoma Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tuambiwa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa babake Bwana Mtume Muhammad ni Abdullah. Babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad ni nani? Ni Abdul Muttalib. Muhammad ibn Abdullah ndiye baba, Ibn Abdul Muttalib ndiye babu. Sayyidina Abdul Muttalib ambaye yeye na mtoto wake Abdullah, ule mng'aro wa nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ikimemetuka katika nyuso zao. Na ndiyo al-Imam al-Hafidh Sayyidina Jaafar al-Barzanji mwenye kitabu cha Barzanji, al-Imam al-Hafidh ambaye ni mwanachuoni mkubwa, akisema wabadara badruhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalib wa ibnihi Abdullah, ikatambaa nuru yake Bwana Mtume Muhammad, ama ikawa yamemetuka, wabadara ikawa yamemetuka badruhu, mwezi wake uliokamilika Bwana Mtume Muhammad, fi jabini jaddihi, katika uso wa babu yake Abdul Muttalib wa ibnihi, na mtoto wake Abdullah. Sayyidina Abdul Muttalib ambaye ni babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad alilala. Tukifungamanisha kisa cha Nabii Allah Ismail cha maji ya Zamzam, kisima cha Zamzam, na babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad. Yani kisima cha maji ya Zamzam kilikwenda kikapotea, yani ikawa haijulikani ni wapi na maji hayapatikani. Lakini wajua kwamba katika tarehe wao kwamba kuna maji yanayoitwa Zamzam, na tumesema kwamba kutoka kwa Adnan ambaye ni babu yake Bwana Mtume Muhammad mpaka kufika kwa Nabii Allah Ismail pana mababu hapa ama pana mababa 30. Kwa hivyo ni miaka na miaka na miaka ilipita. Ndio Sayyidina Al-Abbas akimwambia idha madha alamun bada tabaqu, ikipita karni huja karni nyingine ikawa wewe umebebwa umesalimika, huna wasiwasi wote. Sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Sayyidina Abdul Muttalib babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alilala akaota siku ya kwanza akiambiwa chimba, yani ihfaril madhmuna. Siku ya kwanza aliambiwa ihfar taiba, akamwambia yule mwenye kunadi. Hizi ni mapokezi ambayo ukifungua vitabu vya sira na tarikh vimeenea, yani ni qisas ambazo kwamba hazina waswasi ndani yake. Ndoto siku ya kwanza akimwambia ihfar taiba, akamuuliza wama taiba, akapotea yule aliyomwambia, hakumjibu kitu. Kaamka asubuhi, ihfar taiba, ihfar taiba, taiba, ikawa hakupata jibu. Akalala siku ya pili, akaja tena mwenye kumnadia akimwambia ihfar barra taiba. Siku ya pili akimwambia barra, anambia wama barra, asimjibu ule mwenye kumwambia, akapotea kada zake. Siku ya tatu akalala, lakini ile siku ya pili akaamka asubuhi, ambia taiba barra, taiba barra. Siku ya kwanza taiba, siku ya pili itakuwa ile ndoto kidogo ishaanza kuwa ndoto nyingine, si ndoto ya kawaida. Mbona imekariri hini? Siku ya kwanza taiba nimeambiwa nichimbe, siku ya pili nimeambiwa nichimbe barra. Akalala siku ya tatu. Siku ya tatu akamwambia ihfaril madhmuna, mal madhmuna, kapotea kada zake. Siku ya tatu ile ndoto imezidi kuwa kubwa. Siku ya nne alipolala akamwambia ihfar Zamzam. Alipomuuliza wama Zamzam, hakwenda zake, ikawa amuelezea Zamzam ni nini. Akamjibu alipomuuliza wama Zamzam, Zamzam ni nini, akimwambia akasimama akaanza kumwambia maneno haya, tanzifu wala taram, tanzifu wala taram, tasqi alhajij almu'azzam, ama tasqi alhajij al'azam, baina farthin wa dam, inda naqrati alghurab al'asam, fi qaryati namlat, fi qaryati an-namla. Yani ukitaka kujua hiyo Zamzam ni nini, ni kisima ambacho chatumbua maji hakikauki, tanzif. Tasqi alhajij al'azam, utawanwesha alhajij wale wenye kuja kutekeleza ibada ya haji. Tasqi alhajij al'azam baina farthin wa dam, kisima chenyewe pahala pake ambacho tukwambie uende ukachimbe kiko baina ya choo na damu, baina farthin wa dam, inda alghurab, inda naqrati alghurab al'asam, sehemu utaona pana khurabu adona adona hivi, lakini khurabu ambayo aitwa al-asam. Kisha fi qaryati an-namla, katika sehemu ama katika kitongoji cha chungu. Hawa chungu hapa huwa kuna vitongoji vyao vingi. Kuna kitongoji cha chungu, yani pale sehemu ambapo wamekusanyika, sehemu anapokusanyika. Kwa hivyo akamwambia kwamba ukitaka kujua Zamzam ni nini, ni kisima ambacho tanzifu wala taram, tasqil hajij al-a'zam min baini farthin wa dam inda naqrati al-ghurab al-a'sam fi qaryati namlatin, ama fi qaryati namla. Akamka asubuhi yale maneno kama yaliyochongwa katika moyo wake ameyahifadhi. Ihfar taiba siku ya kwanza, siku ya pili ihfar barra, siku ya tatu ihfar almadhmuna, siku ya nne ihfar Zamzam. Akajua wazi Kwamba hiyo Taiba na hiyo Barra na hiyo Almadhmuna zote ni katika majina ya nini? Ya Zamzam. Lakini Zamzam huyu alama alizonipatia, amenipatia alama akiniambia Zamzam ukitaka kujua ni sehemu ambapo patoa maji, maji yasiyokauka, tanzifu wala taram, tasqi alhajij al'azam, min baini farthin wa dam, inda naqrati alghurab al'asam fi qaryati namlatin, fi qaryati namlatin. Akatoka asubuhi Abdul Muttalib na mwanawe mkubwa Al-Harith, na mwanawe mkubwa Al-Harith, akafika mpaka katika maeneo ya Al-Kaaba. Alipopata alama kama hizo, yani Abdul Muttalib akatoka akaenda mpaka katika maeneo ya Al-Kaaba na mwanawe Al-Harith ambaye ndiye mkubwa katika watoto wake. Tutanguliza kwa nini mtume akaitwa Ibn Dhabihain, yani adhabihu thani, kitindo cha pili. Alipofika katika maeneo ya Al-Kaaba, ikawa sasa atafuta alama alizopatiwa, tanzifu wala taram, tasqi al-hajij al-a'zam min baini farthin wa dam inda naqrati al-ghurab al-a'sam fi qaryati namlatin. Wakaketi ikawa maeneo sehemu ni kubwa. Mara kukaja watu. Zamani ilikuwa wameweka baada ya kuharibika zile mila, waliweka masanamu katika maeneo ya Al-Kaaba. Mababu zake Bwana Mtume Muhammad wote hakuna hata mmoja aliyemshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Lakini wako watu ambao walikuwa wakija pale. Pana watu walikuja na ng'ombe wao kutaka kumtindia sanamu lililokuweko katika haya masanamu waliokuweko hapo. Kaketi na mwanawe Harith kawatizama ule ng'ombe akatindwa. Baada ya kutindwa ule ng'ombe akatoa damu nyingi pale alipotindwa, kisha ule ng'ombe akaruka, yani ikawa tapatapa, akatua sehemu nyingine. Ile sehemu nyingine ule ng'ombe ikawa ametulia, akatunwa ngozi yake, akachunwa kwa lugha mtakaoelewa, akatolewa nyama, akavundwa vundwa mifupa, akatolewa matumbo ile, akamuliwa kile choo. Akasema hii ndio ile alama ya kwanza hii, min baini farthin wa dam. Onesha hapa ndipo pana hicho kisima hicho, baina ya farthi na damu. Wakasonga ile sehemu, lakini ikawa ni sehemu kubwa, na kuchimba sehemu kubwa kama hiyo yachukua masaa, ni ayyam, ni gharama. Na ardhi ya Makka ni jibal, si ardhi kama ya kwetu ukitaka siku mara moja. Wala siku hizo ilikuwa hakuna mashine hizi za zitwaje visima nini, drill ya kuchimba hakuna. Lakini alama iko ya kwanza hii, min baini farthin wa dam, baina ya choo na damu. Tayib, inda al-ghurab عند في قرية نملة قبل عند الغراب الأعصم, walipotizama wakapata qaryatu namla, yani kitongoji cha chungu. Wakapata pale kuna chungu pale wametandika wengi, lakini sasa ni chungu wengi toka mstari kule mpaka mstari kutele umiminika. Wakasema ni hapa hapa, maana yake farthi dam qaryatu namla iko hapa. Mara wakiketi akashuka kurabu. Kurabu si huja makurabu wakati kuna sehemu kuna kitindwa, hasa iko kuna hizo tumbo tumbo na damu damu na manyama nyama mangozi ngozi, shushuka makurabu. Akashuka kurabu mmoja, katika mbawa zake pana ubawa mweupe, yani zile mbale zake zile manyoya yake pana nyoa mweupe. Na katika lugha ya Kiarabu haitwi al-ghurabu al-a'sam illa mwenye alama hiyo, yani weupe katika nini yake, sema al-ghurabu al-a'sam. Akashuka ikawa iwadona ile sehemu, ndio akaenda akachimba kisima cha Zamzam. Sasa Abdul Muttalib ambaye ndiye babu yake wa kwanza, ama wangapi? Ndiye babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa sifa kama Mquraishi, kwa sifa kama Mwarabu, kwa sifa kama mwanamume, ikawa atamani apate watoto wengi wa kiume. Kwa sifa kama Mquraishi, ilikuwa ndio tabia Makuraishi. Makuraishi yani katika ushindi wao ni mtu kuwa na watoto wengi wa kiume, ambalo huwa ni jeshi la kuweza kumtetea. Kukisimama tayari kila mmoja ashatoa upanga wake. Kwa sifa kama Mwarabu ndivyo walivyokuwa, idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Kwa sifa kama mwanamume ni kwamba sisi wanaume nasaba zetu zapitia katika watoto wetu wa kiume. Watoto wetu wa kike tuliowazaa ni watu wa kuendeleza nasaba za watu wengine. Banuna banu abnaina wa banu banatina li ghairina, yani watoto wetu ambao wataendeleza nasaba zetu ni watoto wetu wa kiume. Wa banu banatina, na watoto wa watoto wetu wa kike, li ghairina, ni wengineo, si wetu sisi. Hataitwa Salim bin Amina bin Muhammad. Oh, shatoka kitambo, shakwenda zako, atakuwa ni ashamzalia. Sasa Abdul Muttalib kama mwanamume, kama Mwarabu, kama Mquraishi, ilikuwa atamani apate watoto wengi. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku watoto 10, wote wanaume, ikianzwa na Al-Harith ambaye ni mkubwa wao, wakiweko kina Sayyidina Hamza, wakiweko kina Sayyidina Al-Abbas, wakiweko kina Abu Talib, na wa mwisho wao mdogo wao ni Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Yani Abdullah ibn Abdul Muttalib ni mtoto wake Abdul Muttalib, babu yake wa kwanza Bwana Mtume Muhammad, ambaye Abdullah ndiye mdogo wao. Yani katika wana 10, watoto 10 wa Abdul Muttalib aliowaomba, wa mwisho wao ni nani? Abdullah. Abdul Muttalib katika kuomba apate watoto 10 wa kiume akaweka nadhiri, ya Rabbi, ukinipa watoto 10 wa kiume watupu, basi mmoja wao nitamtinda kwa ajili yako. Yani qurbana, na kujikurubisha kwako wewe. Usiseme kwamba je, itawezekana? Katika sharia ya Kiislamu hakuna kutinda mwanadamu, sio? Lakini Nabii Allah Ismail, Nabii Allah Ibrahim aliamrishwa mtinde nani? Naam, Ismail ni mnyama. Maana katika hoja zinazotumiwa na wale watu ambao kwamba wafuata hoja za kiakili, vipi hawa watoa hoja ya kwamba Mtume ni ibnu dhabihain, wakisema kwamba babu yake Mtume Abdul Muttalib aliyeka nadhiri kumtinda mtoto? Vipi ataweka nadhiri kumtinda mtoto? La, ile si sharia ya Muhammad, ilikuwa ni sharia iko na mtu aweza kuweka nadhiri kama hiyo asalatan min Ibrahim alayhi salam. Ilikuwa mila iliyoko hasa ni mila ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo akaweka nadhiri ya kwamba ukiniruzuku watoto 10 nitamtinda mmoja wao. Na siku zote bwana mwali huwa hapendekezi kwa mzazi, bali kitinda mimba ndiye. Unajua hii lugha yetu yaenda kupotea. Bwana mwali huwa hapendekezi kwa wazazi, lakini kitinda mimba ndio huwa mahabubu, sio? Ndio mwenye kupendekeza. Kitinda mimba ni mtoto wako wa mwisho, bwana mwali ni mtoto wako wa kiume wa kwanza, mwana mwali ni bikra. Sasa mtoto wake wa mwisho Abdul Muttalib ni babake Bwana Mtume Muhammad, Sayyidina Abdullah. Tamam? Sasa ni mtinde yupi katika hawa? Utamtinda unayempenda ama utamtinda wale wengine ambao kwamba hawako katika hisabu? Bila shaka utaangalia yule ambaye kwamba kidogo huyu nikimtinda huyu. Yule mume aliyekuwa na mume wake wawili, mke wake wa kwanza akamwambia, lau itatokea tumepanda sisi Jahazi, bahari imechefuka, na tuko mimi na mwenzangu huyu mdogo, na sote wawili hatujui kuogelea, sote wawili tuangamani, sote watatu tumezama baharini. Utamtetea nani? Utamuokoa nani? Yani ampima uyampenda nani zaidi? Ambe wewe wajua kuogelea. Ina maana tamuokoa yule. Sasa Abdul Muttalib hajui amuokoe nani, ikabidi apige kura. Akawaamrisha watoto wake kwamba kesho nendani katika maeneo ya Al-Kaaba mukaweke majina yenu, kila mmoja andike jina lake. Kura mara ya kwanza alipopiga ikamwangukia Abdullahi, kwamba mwenye kutindwa ni nani? Abdullahi. Kura mara ya pili ilipopigwa ikamwangukia nani? Abdullahi. Kura mara ya tatu ikipigwa amwangukia nani? Abdullahi. Ikawa mwenye kutindwa katika watoto wake 10 ni Abdullah. Abdullahi ndiye babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kutaka kuitekeleza ndoto hiyo, wakasimama Banu Makhzum wote na maami zake na wajomba zake na mashangazi zake, waambia huyu mtoto hutomtinda, hutomtinda. Sasa ni nadhiri, ambaye tuneni kwa Arafa. Wakaenda kwa mtu ambaye ni mwenye kuangalilia, ambao kwamba wao walikuwa wakimtegemea, mwenye khibra na ilmu. Akawaambia, nyinyi kwenu nyinyi mtoto ama mtu akikosewa akiuliwa hutoa dia ngamia wangapi? Asema hutoa dia ngamia 10. Akamwambia basi wekeni 10 ngamia na mwekeni na huyu mtoto, mupige kati ya ngamia kura na huyu mtoto. Ikiangukia kwa ngamia basi mjue Mola wenu ameridhika, watendeni ngamia, muache mtoto. Ikiwa hakuridhika, ikiwa imeangukia kwa mtoto, engezeni tena 10. Muongeze 10, 10, 10 mpaka muhakikishe kwamba kura haikuwa muangukia tena nani? Abdullah. Wakaenda wakafanya hivyo. Mara ya kwanza wakipiga kura, kura ikamwangukia Abdullah. Kwa hivyo ngamia 10 hawatoshi. Wakatukuliwa tena ngamia wengine 10 wakawekwa. Mara ya pili ikipigwa ikamwangukia nani? Abdullah. Ngamia wangapi hao? 20. 20 hawatoshi, ikaongezwa tena 10 ikawa 30. Kipigwa kura imwangukia Abdullah. 30 hawatoshi, ikaongezwa tena ngamia 10. Ikaenda ngamia 40, ikaenda ngamia 50, ikaenda 60, ikaenda 70, ikafika 80, ikaenda 90. Wakipiga kura imwangukia Abdullah. Walipoongezwa ngamia 10 wakafika 100, wakipiga kura ianguke kwa ngamia. Abdul Muttalib akasema, haiwezekani, hebu ngoja pigeni tena mara pili. Wakipiga mara pili kura iangukie kwa ngamia. Sema pigeni tena, akapiga kura mara ya tatu iangukie kwa ngamia. Ndio Abdul Muttalib akamuokoa Sayyidina Abdullah babake Bwana Mtume Muhammad, akaamua kutinda ngamia 100. Ngamia 100 ikawa ndio asili ya dia la mtu atakayeua kwa Makuraishi katika jamii yao, ikaanza hapo kwa Abdul Muttalib. Sheria hiyo ikakubalika katika Uislamu, yani kwamba atakayeua dia la mtu aliyeua ni ngamia 100. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anaposema kwamba anabnu dhabihain, mimi ni mtoto wa vitindwa viwili. Kitindwa cha kwanza ni Nabii Allah Ismail alayhi salam, ambapo nasaba yake Bwana Mtume Muhammad yeye akifika mpaka kwa Nabii Allah Ismail, na kitindo cha pili ni babake Sayyidina Abdullah. Nabii Allah Ismail alitaka kutindwa na babake Ibrahim, na Nabii Allah na Sayyidina Abdullah alitaka kutindwa na babu yake na baba yake aitwa Abdul Muttalib. Na ndio Mtume akawasema anabnu dhabihain, mimi ni mtoto wa vitindwa viwili. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.